Ila kilichonisikitisha mimi, watu wanapanda gari ya Damolo nauli 8,000. Haiwezekani. Yaani imefikia hatua timu inapanda Costa Damolo nauli 8,000. Watu wasema wa kimataifa, sio mengi ya klabu bingwa. Alafu taarifa za chini ya kapeti waandishi wakitoa wana wadhiaki. Ya mwisho Costa hiyo hapo inaondoka Damolo nauli 8,000. Umeelewa? Mama kabwaga manyanga. Unapomuuzi mama, baba hawezi kutoa hela. Yule mzee ndio yule muhindi ndo alimleta yule, anajua kwa sababu gani kamleta. Sio, unaelewa? Yule kamleta kwa faida kubwa. Bwana weka hapa na kazi hela zangu. Ndio utaratibu. Mtu anatoa mfuko wa shati kama mfuko wa suruali. Nyie mumtaki, mnategemea nini? Kwa hiyo arudi kule kule kwenye chapati na maharage enzi zile za Karuguda. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hii ni trailer. Bado picha kamili inakuja. Yaani usajili wa dirisha dogo hakuna atakaye, hamna atakayempata. Uwezo ndio umeishia pale. Na ligi ikianza raundi ya pili, si wanakwenda Mwanza? Si hatuongei sana. Wanapigana mawe wale.
Mwananchi, kabla hujaondoka, naona una haraka haraka kweli ya kuondoka. CEO wa Simba leo ametangaza kama ambavyo umedokezea hapo kubwaga manyanga. Ni taarifa ambazo zimetoka kusambaa toka jana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayako sawa kwa mtani wako, kwamba chini kwa chini inaonekana kuna figisu ndani ya uongozi wa mnyama. Hii unaizungumzia
Mama kabwaga. Labda tuwaambie ni hivi. Sisi hapa tuna data zote kama anavyosema msemaji wetu.
za Simba
Ameweza kikata alikuangalia kombe la dunia, karudi, ameenda Dodoma, bahati mbaya kula zijatosha, alizungumza kweli. Tuna fakti zote. Yaani klabu ya Simba kila kitu chao si kipo kwenye mkono hapa. Tunajua baada ya kuondoka dada anayefuata atakayefuata mpaka mwisho. Hapo wanajificha kwenye kimvuli tu kwamba Matola awe mkurugenzi wa ufundi. Anakuja mkurugenzi wa ufundi katoka juzi shule, ina maana yeye Matola hajamuassess Mgunda. Inaingia akilini hiyo. Yaani Matola muassess Mgunda, mkurugenzi wa ufundi si ndio yuko juu? Ina maana Mgunda anakuwa yuko chini yake. Hiyo inaingia akilini? Haiwezi kuingia akilini. Cha msingi ni kwamba wakae kwa kutulia. Yaani wakae kwa kutulia, waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Ilikuwa inaelezwa kwamba wapo ambao wanadhania kwamba hizi chokochoko zote zinatengenezwa na familia ya Ghalib ambaye ni mdhamini mkubwa wa Yanga, ili mradi mdogo wake, namzungumzia yule ambaye ana Select Ocean, ashike Simba Sports, na ndio maana amekuwa chokochoko nyingi zinasema kina Manara kuleta hivi mradi kuvuruga ule uongozi wa Simba uvurugike, ili mradi aweze kupata nafasi hiyo ya kuingia mdogo wake Ghalib.
Hayo maneno ya magazeti. Kwanza tajiri, unapomzungumzia Ghalib unamzungumzia tajiri ujue namba moja Afrika. Ni tajiri ambaye umuoni Instagram, umuoni Facebook, umuoni Twitter. Simu yake yenyewe tu akikupigia unashangaa. Ni mtu ambaye hapendi kuzungumza. Kwa hiyo wao wamejikaanga na mafuta yao wenyewe. Wasitafute mchawi. Ghalib na familia yake wametulia na Yanga Afrika. Kuna mtu anaitwa Kansela Salah, yuko zake Tanzania Prisons. Ndio maana mdhamini wa Tanzania Prisons wamecheza na Yanga, kawaita, kawaweka sehemu nzuri, hoteli nzuri, wamekula vizuri, wameshiba. Watu wakasema kwamba Yanga wale Prisons wauzia Yanga. Wameonyesha mpira ulivyo kwamba Ghalib na Salah ni ndugu. Huyu anaidhamini Prison, huyu ni mtu mwekezaji upande wa Yanga, lakini Prison mpira waliocheza hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo hizo dhana hazipo. Haya ya kwao wao wabaki nayo wao. Salah Kansela yuko Tanzania Prisons.
Pengine labda mnatumia mwanya huu wa Simba Sport Club ambapo mmeyumba sasa hivi, mnatumia labda kuwadidimiza, kwa sababu tunaona pia mmemtambulisha aliyekuwa kocha wa Simba Princess, mmemhamishia Yanga Queens. Sorry, wa Simba Queens amemhamishia Yanga Princess.
Sio kwamba tunatumia mwanya kuwadidimiza. Yaani kundi watu kwamba hivi tuna fact zote. Simba kama mjui wana miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Lakini wamekaa kimya wasemi. Sisi tunajua tuna madini ya kutosha. Yule Sebastian Mkomwa, yule ni Yanga Afrika, sio leo wala jana. Kwa alipokwenda Simba, kocha anaenda kufanya kazi timu yoyote, uweze kumfukuza, mwache afanye kazi. Sasa Mzirai shafanya kazi Simba, kashafanya kazi Yanga. Ni kawaida, taaluma yake. Lakini Sebastian Mkomwa nature yake ya ndani ya moyo ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo amekwenda Simba kufanya kazi, kafanya kazi, kamaliza, wamemuondoa, kaenda kusoma, karudi tena, Yanga wana kocha wamemchukua. Ni kocha mwenye uwezo mzuri, ana leseni A, anafaa. Mimi ningewashauri hata yule ungemchukua kwenye timu yao ya wakubwa, ungemuongeza, angewasaidia. Ila kwa sababu hawana kitu na kocha yule ameondoka kwa sababu anawadai. Na muda si mrefu anapeleka barua federation pale, anadai stahiki zake. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, waandae mzigo wake, wamlipe. Na sio yule, wako wengi tu ambao wanadai hawajawalipa. Wengi wanadai hela zao.
Pengine tuko na shabiki wa mnyama, hizi zinazozungumzwa hapa ni kweli au vipi?
Wewe kama unavyojua mashabiki wa Yanga huwa wana midomo sana. Utendaji wao ni mdogo. Kwa habari za Simba, hata sisi pia tuna habari za Yanga. Kwa hiyo ukitaka tuseme kwamba tuanze kuongea hizo yao inakuwa kama ni taarabu. So nataka tuongee mpira. Mimi naweza nikakwambia habari Yanga hawana kitu. Sijui unanielewa? Wenyewe kwa wenyewe, eh?
Fafanua kwa nini
Kwenye pointi gani sasa?
Pengine labda anazungumzia kwa sasa, wanasema Simba haina basi, labda pengine wanatumia mwanya huo kusema kama ndio kama mambo yako sawa ndani ya Simba Sport Club.
Of course, yani unajua mtu akiona zimekuja Costa, sijui unaelewa? Huwezi kujua basi kubwa lina problem gani. Sijui unaelewa? Lakini huwezi kuniambia eti klabu kubwa kama Simba ikakosa basi.
Wanasema limekamatwa, labda mmeenda tofauti na mdhamini.
Lipo basi nani klabuni. Sijui unaelewa?
Mwandishi, nisikize mimi mwandishi.
Lipo. Huyu anaongea habari kwa sababu hivi vitu vinatumika sana hata nje.
Mwandishi nisikize mimi. Mimi naweka 20,000 hapa, mimi naweka 20,000.
Sijui unaelewa? Hata nje.
Akinionyesha basi ya Simba lilipo, nachukua 20,000.
Ushanaelewa? Basi la Simba lipo.
Mimi naweka 20,000 hapa hii.
Sasa wewe unaongea au hebu ngoja.
Hii hapa 20,000 naweka. Mimi naweka 20,000.
Yanga
Aonyeshe basi ya Simba lilipo. Basi la
hawajae kuja na Costa hapa.
lini?
kwanza la TBL, basi la kwanza la TBL. Limeuzwa sasa hivi inapiga njia ya Mbagala hii. Njia ya kusini, basi la kwanza namba C limeuzwa, limebadilishwa rangi, linapiga njia kwenda Rufiji sasa hivi Ikwiriri.
Yaani leo wanapanda gari za jezi.
Ndio maana nakwambiaje?
Ili gari jipya African Terriers wamechukua gari yao, wamekaa nayo wenyewe.
Leo wanapanda gari ya jezi.
Ndio maana wamekodisha Costa ya kuona Dar Molo nauli 8,000. Kama anabisha aseme hapa gari liko wapi?
Sasa hivi ngoja.
Haiwezekani nyie muwe na gari alafu mliache nyumbani
Wanapanda gari za jezi.
Umeona hii Costa?
mje na Costa, haingia akilini.
Costa haijaondoka na wachezaji, wachezaji wote wameondoka na private.
Eh bana, lete video hii hapa, lete video, tuna video.
Sijui unaelewa?
Tuna kila kitu.
Wachezaji wote wameondoka na private.
Wana vipi? Kocha kaondoka gari gani?
Lete video. Lete video. Tuna evidence zote
Wachezaji
Kocha kaondoka gari gani?
hapa.
Lakini pengine labda inaweza kazua maswali.
Tuna evidence zote.
Umesema wachezaji wameondoka na private car.
Video hii hapa, Mgunda anapanda Costa, meneja hapa mama anapanda Costa.
Umesema wachezaji wanaondoka na private car.
yeah.
Inaweza kazua maswali kwa timu kubwa kama Simba au timu yoyote inayoshiriki ligi kuu, mchezaji kuondoka mmoja mmoja, huwezi kuona kama ni shida.
Hiyo usishangae hiyo. Juzi walikuwa wanacheza na Waarabu hapa. Ile basi ya Yanga haijaondoka na mchezaji hata mmoja waliposuluhu.
Kapombe huyu hapa. Kapombe huyo Mgunda huyu hapa, Mgunda huyu hapa anapanda huyu hapa.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida.
Kapombe huyu hapa.
Ushaelewa?
Kapombe huyu hapa, Mgunda huyu hapa anapanda huyu.
Klabu kuja na Costa, kuondoka na Costa.
Anashangaa nini?
Ushaelewa? Hii ni game ya kawaida.
Sisi tuna vitu vyote.
Na ndio maana Simba game waliocheza, wamecheza game kama wanafanya training.
Sisi tumesomea Cuba.
Sijui unaelewa?
Sisi tumesomea Cuba.
Kwa hiyo nisikili yeye wanaongea sana.
Tuna madini yote.
Sisi ni watu wa kufanya vitendo.
Hii hapa angalia hiyo hapa.
Sijui unaelewa? Wewe ongeza.
Bwana kocha huyo.
Wewe
Jamani, kocha anapanda Costa.
Anakataa nini sasa?
ongea vitu vya fact.
Costa za jezi.
Ndio hii fact, ndio hii.
Costa za jezi.
Fact ndio hii.
Inawezekana ndio, sijui unaelewa?
Costa za jezi.
Anakataa nini?
Isha
Sina Molo.
Kocha bwana.
au
Nauli 8,000.
Nabi anapanda Costa.
wametoka hotelini, sijui unaelewa?
Mwandishi
Au
Nabi anapanda
asaini.
wametoka hotelini
Costa.
Simba wamepigwa na kitu kizito kichwani.
kwenye kurudi.
Hawana kitu. Waseme ukweli, wasiongopee watu.
Basi mwachie uwanja ongee.
Wamepigwa na kitu kizito kichwani, na kama wanabisha na raundi ya pili inakuja hii. Tutazungumza vizuri hapa. Si ndio Yanga Afrika. Tuna kila kitu, tuna data zote.
Unanisikia?
Mama, ongea Haji Manara.
Miquissone yupo hotelini. Nakwambia Manzoki yupo hotelini. Huyu anaongea ujinga. Nakwambia mimi mwandishi wa habari za ndani nakwambia wapo hotelini na wewe utakuja kuongea.
Mimi Miquissone namjua mimi, kuna Miquissone yuko Kigogo hapa.
Miquissone yupo hotelini.
Anakaa.
Kuja kuangalia watani zako.
Mimi mtu wa football. Mimi mechi zote naangalia uwanjani hapa. Sibagui mechi. Iwe ya Simba, iwe ya Yanga, iwe ya Azamu, iwe ya Ashanti, iwe mechi ya Dodoma FC, iwe mechi ya Malimao FC, mimi wanaangalia.